Online tuko na moja kati ya wahusika ambao ni wahusika wa karibu kabisa na ndugu wa marehemu ambao wamelala hapo. Niko na mzee pembeni yangu, atajitambulisha kwa majina na atatuambia uhusiano kati ya marehemu walioko hapa. Mzee, habari, pole sana.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Martin Joshua Makwaya.
Ndio, uhusiano wako na marehemu.
Uhusiano wangu mimi na marehemu mimi huyo ni mjukuu wangu, mtoto wa mtoto wangu wa kike.
Okay. Siku ambapo ulipopata taarifa ulikuwa wapi na ilikuwa saa ngapi?
Mimi kidogo mimi mwenyewe nakaa Ukonga, Dar es Salaam. Taarifa nilipewa kwanza kutoka kijijini, ndio nilipigiwa simu. Kuna mtu alipiga simu kijijini, kijijini ndo akanipigia mimi ili ni confirm kama kitendo hicho ni cha kweli. Baadaye baada ya kufuatilia muda mrefu, mke wa marehemu akanipigia tena. Akamwambia, babu, umepata taarifa? Nikamwambia sijapata. Akamwambia basi mjukuu wako hatuna naye tena.
Okay. Na hebu tupate tu historia ya marehemu, alikuwa ni mtu wa namna gani katika kipindi cha uhai wake?
Marehemu kwanza bado kijana mdogo, alikuwa mpole. Kwanza mtu kama mimi alikuwa akifika nyumbani kwangu anaambia, babu niachie mke, wewe umechoka. Kwa hiyo maana alikuwa ni mtoto ambaye mwenye tazima zake. Hata huyu mama watoto wake mimi ndo nilimwambia kama kweli wewe ni mjukuu wangu, nataka tulipe posa. Nenda nyumbani na mwenzio mkakae chini mzungumze. Mkishapata jibu naomba nileteni. Jibu lilikuja la makubaliano ya wote wawili. Wakanambia, babu, kukuwa tuna mtoto, sisi tumeamua hilo. Mimi kama mimi nikakaa nikienda kwenye kikao cha familia upande wa kikeni, nikazungumza nao mpaka tukafikiana. Kwa kweli na hili jambo lilivyotokea na maandalizi yaliyokuwepo kwa kweli yamenifadhaisha sana.
Ilikuwa bado ndio ulikuwa unaelekea kwenye tukio hilo?
Tukio hilo tulikuwa tushamaliza. Ilikuwa libaki ni ndoa tu ya kanisani. Ila makubaliano upande wa kikeni walikuwa wameshanikubalia kwa kuwa hawa wanakaa wote na mna mtoto. Kwa maana malizeni, tulipeni hela yetu tu basi.
Kwa hiyo mlikuwa mmeshakamilisha taratibu zote za mahari.
Zote zilikuwa zilishakamilisha.
Kilichokuwa kimebakia ni nini?
Ni ndoa tu.
Ambayo mlikuwa mmepanga kuifanya lini?
Ndoa nilikuwa niwaachia wenyewe. Wakasema ngoja kwanza tujipange vizuri. Na michango yangu ikishakamilika mimi nitakufuata mimi mwenyewe. Tutakuja wawili tukupe taarifa ya ujumla.
Okay. Tukio hilo la kukamilisha taratibu za ndoa na nini, mpaka hivi sasa limepita muda gani? Ni mwezi au ni muda gani?
Imepita kama miezi miwili.
Okay.
Sasa kutokana na mama yake yuko kijijini, akasema na mimi nataka nitoe mchango kwa mtoto wangu. Nimelima, navuna, nataka niuze mazao yangu na mimi nimchangie mahari mwanangu. Ina maana ndio kipindi hiki kilichosogea. Ila kwa warifu upande wa kikeni wakasema nyie malizeni kwanza. Maisha waliokuwa wanaishi pale kwa mkewe ni kama nyumbani kwao, kama mtoto wa pale. Kwa hiyo mtu baki ukiwa akija ukiwakuta huko mle ndani kwa mkwe wake wa kike, hawezi kujua kama pale yuko ukweni.
Sasa hivi mama watoto wa marehemu yuko wapi?
Yupo.
Tunaweza tukapata nafasi ya kuzungumza naye japo.
Sijui umempeleka wapi.
Na mtazamaji wa Global TV Online, basi tuko hapa, tumetoka kuzungumza na babu wa moja kati ya marehemu ambao wamepoteza uhai wao kutokana na tukio hilo. Na mara tu baada ya kuzungumza na babu huyu, basi ametupatia nafasi ya kuweza kuzungumza moja kwa moja na mke wa marehemu ambaye naye pia yuko hapa. Basi kama atakuwa yuko kwenye nguvu za kutosha, tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza naye japo mawili matatu tuweze kusikia kutoka kwake, lakini tutatoa pole pia kwa mama huyu. Mama, pole sana.
Asante.
Pengine unawezaje kumzungumzia mumeo kipindi cha uhai wake? Alikuwa ni mtu wa namna gani?
MUME Wangu alikuwa mpole sana. Alikuwa na huruma sana. Alikuwa mpole mno.
Babu ananiarifu kwamba mlikuwa mmeshakamilisha taratibu za kuelekea kwenye ndoa, na pengine ili unaweza kulizungumziaje taratibu zilikuwaje na mpaka hapo mlipofikia,
Tulikuwa tuko kwenye process ya kutoa mahari, alafu ndo tuitangaze ndoa.
ambayo imepita muda gani toka mkamilishe?
Imepita si miezi miwili.
Miezi 2.
Lipi ambalo binafsi utalikumbuka daima kwa mwenzi wako katika enzi za uhai wake?
Upendo wake tu kwangu ulikuwa unatosha. Na kauli yake ya mwisho aliniachia sintakuja kuisahau.
Alizungumzaje?
Wakati anaondoka aliniambia, mke wangu, Mwenyezi Mungu akutangulie kwenye kila utakachokifanya. Kila unalofanya ufanikiwe. Mimi hata sikujua anamaanisha nini, kumbe ndo alikuwa ananiaga hivyo. Akaniambia mimi naondoka, lakini nimechoka, najisikia vibaya, ila nakuombea mke wangu, Mungu akutangulie kwenye kila jambo. Kamwambia asante. Mimi nikajua anaongea tu maneno ya kawaida. Basi tokea hapo ndo sijaongea naye tena.
Hiyo ilikuwa ni majira ya saa ngapi wakati anakuaga nyumbani?
Ilikuwa saa 11 alfajiri ndo alikuwa anaondoka, ameshavaa na uniform zake. Alisimama mlangoni ndo akaniambia maneno hayo na kuondoka.
Kawaida alikuwa akiondoka, utaratibu alikuwa anafanyaje akiondoka?
Mara nyingi alikuwa ananiamsha, namuandaa, akimaliza ananiambia njoo ufunge mlango mimi naondoka. Basi
Okay, kwa siku hiyo ikawa ni tofauti kidogo.
siku hiyo ilikuwa tofauti kwa sababu tu alivyoniambia njoo ufunge mlango, akasimama mlangoni, ndo alipoanza kuniambia maneno hayo, Mungu akutangulie, kila unachofanya ufanikiwe. Mimi nikajua tu ni kawaida. Basi
Pole sana.
asante.
Mmebahatika kupata watoto wangapi na wapi mnaishi kwa hapa Dar es Salaam?
Nimebahatika kupata mtoto mmoja ambaye ni huyu hapa, ana umri wa miaka 2 na tunaishi Tegeta Salasala.
Okay. Sawa, poleni sana.
Asante. Nilipigiwa simu nikaulizwa mume wako yuko wapi?
Nani alikupigia?
Alinipigia baba yangu, alikuwa anatoka kazini. Akaniuliza mume wako yuko wapi, ameingia kazini leo? Nikamwambia ndio. Akasema kwenye simu, sijui hata nisemeje. Mimi nilivyosikia tu ile kauli nikamuuliza kwani kuna nini? Akasema hamna. Akarudia tena, hata sijui nisemeje. Mimi nikatoka mbio nyumbani, nikachukua pikipiki mpaka nyumbani kwetu. Nikamuuliza kwani kuna kitu gani? Akasema kuna tukio tu, lakini yani alikuwa anaishia tu kusema hivyo. Mimi nikaona hata, nikamuuliza tukio hilo wapi? Akaniambia limetokea ubalozi. Mimi nilichokifanya sikuweza kuvumilia, nikakimbilia pikipiki, nikakimbia mpaka pale ubalozi. Kufika pale nikakuta watu wanaozungumza pembeni, wakasema waliokufa ni masecurity wa kampuni. Basi mimi nikapata afadhali ya moyo, nikageuza na kurudi zangu nyumbani. Wakati niko njiani nikampigia simu shemeji yangu, nikamuuliza mbona nampigia mwenzangu apokee na sio kawaida yake. Akaniambia aliumia tu kidogo, ni majeruhi niko naye hapa Muhimbili, lakini narudi naye nyumbani. Wewe rudi tu nyumbani na kuja naye. Nikasema haya. Nimerudi nyumbani, baadaye nafika usiku majira ya saa 4 ndo anakuja kunipa hizi taarifa.
Kwamba hayupo tena.
Ndio.
Pole sana. Naam, mtazamaji wa Global TV Online, tulikuwa tunafanya mazungumzo na mmoja kati ya mke wa marehemu ambaye yuko hapa, na kama ambavyo unaweza kumuona katika picha hiyo akiwa na walibahatika kupata mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 2 ambaye ndio huyo ambaye unamuona akiwa hapa amekaa miguuni pa mama yake. Lakini jambo lingine ambalo mke wa marehemu ametushirikisha ni utaratibu ambao wao walikuwa wameupanga kuelekea kufunga ndoa. Lakini ni miezi miwili tu imepita takriban tangu wakamilishe zoezi la mumewe kutoa mahari kwao, ambao walikuwa wanajiandaa sasa na zoezi zima la kuweza kufanya sherehe ya harusi. Lakini ndio hivyo tena, hivi tunavyozungumza amebaki peke yake. Mwisho wa siku tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.